Ahlan wa marhaban mpenzi mtazamaji, karibu kwa taarifa zetu za habari jioni ya leo, lakini kwanza nikupe vidokezo tu vya taarifa hizo. Mawakili wa rais mteule Uhuru Kenyatta waomba majaji wa mahakama ya ICC kumwondolea mashtaka yote mteja wao. Serikali ya Kongo yaitaka Rwanda kushirikiana na mahakama ya ICC kuhusu kushtakiwa kwa Bosco Ntaganda. Na shambulizi la bomu mjini Mogadishu lasababisha maafa ya watu 8. Karibu ni kujuze yaliyojiri nje na ndani ya nchi. Mimi naitwa Yahya Mohamed. Mawakili wa rais mteule wa Kenya Uhuru Kenyatta wamewaomba majaji wa mahakama ya kimataifa ya ICC kumwondolea mashtaka yote yanayomkabili mteja wao ya kufadhili na kuchochea mchafuko baada ya uchaguzi mkuu mwaka 2007 na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 1000 na maelfu kukimbia makwao. Wakiongozwa na wakili Stephen Kay, wamewataka majaji wa mahakama hiyo pia, ikiwa haitatupilia mbali kesi hiyo, irudishe katika mahakama ya kuidhibitisha ikiwa mteja wao ana kesi ya kujibu au la, baada ya upande wa mashtaka kumwondolea kesi Francis Muthaura ambaye pia alikuwa anatuhumiwa kushirikiana na Kenyatta. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepongeza hatua ya kujisalimisha kwa Jenerali Bosco Ntaganda kwenye ubalozi wa Marekani mjini Kigali, Rwanda, huku wakiitaka nchi hiyo kushirikiana na mahakama ya ICC kumkabidhi kiongozi huyo katika mahakama hiyo huko Hague. Rwanda na Marekani ni kati ya mataifa ambayo hayajatia saini mkataba wa kimataifa na ICC, lakini imekuwa ikishirikiana na mahakama hiyo. Na hatimaye watu 8 wameuawa mjini Mogadishu nchini Somalia baada ya kutokea kwa shambulizi la bomu la kujitoa mhanga siku ya Jumatatu. Mohamed Duale, afisa wa polisi mjini humo, amethibitisha kutokea kwa shambulizi hilo baada ya bomu lililokuwa limetegwa ndani ya gari ndogo kulipuka karibu na afisi ya kitaifa ya sanaa. Hadi sasa hakuna kundi lolote lililojitokeza kudai kuwa limetekeleza shambulizi hilo, lakini inashukiwa kuwa kundi la kigaidi la Al-Shabaab ambalo limekuwa likitekeleza mashambulizi kama hayo mara kwa mara linahusika. Na huo ndio mwisho wa taarifa zetu za habari. Alamsiki.